Habari za wakati huu vipenzi vyangu, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion TV, channel ambayo tuna deal na kuonyesha mishono mizuri ya kisasa inayopendwa na wanawake wengi duniani. Lakini pia vile vile katika channel yetu utaweza kujifunza mambo mbalimbali kama kuweza kupangilia nguo zako kabatini kutoka Jumatatu hadi siku ya Jumapili, aina gani ya nguo ambazo unaweza ukazivaa katika sehemu za huzuni na wakati sehemu nyingine utaweza kuvaa katika sehemu za furaha kama mikutano, birthday, unaweza kuvaa aina gani za mishono. Lakini pia vile vile ndani ya TZ Fashion tutaweza kukufundisha namna gani ya kuweza kushona aina mbalimbali za mishono mizuri inayotoka na styling mpya za kisasa zinazopendwa na wanawake wengi duniani. Vyote utavipata katika channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Na katika siku yetu ya leo tutaweza kujifundisha namna gani ya kuweza kushona gauni la taiti ambalo linakuwa lina mifuko mbele. Mifuko yake inakuwa kama ni mifuko ya shati, shingo yake inakuwa ni shingo ya kugeuza, alafu gauni hili linakuwa ni gauni la mpasuo. Aina hii ya gauni ni gauni ambalo linapendwa sana na wanawake wengi kwa sababu ya muundo wake kuwa ni simple dress, linakuwa ni free size, mtu haliwezi kumbana. Sio gauni la tight ambalo linabana sana, hapana, bali ni gauni ambalo linakuwa linakuacha ufree kidogo. Mikono yake inakuwa ni mikono ya shati. Kwa sasa hivi aina hii ya magauni imekuwa ni gauni ambalo linapendwa sana na wadada wengi duniani kutokana tu na mtindo wake, na unaweza kushona mtindo wowote wa shati au unaweza kushona mtindo wowote katika shingo. Kama unaweza kuweka shingo ya V, nilishawahi kuielezea hapa, unaweza kuweka katika gauni hili, au unaweza kuweka shingo ya round kama hiyo ambayo tunaiona hapo juu. Vile vile pia aina hii ya gauni unaweza kuvuta kamba, unaweza kutumia styling yoyote ya mshono unaoupenda katika styling ya juu, na unaweza kushona gauni hili kwa kutumia kitambaa cha aina yoyote. Ila kama ukitapendeza sana ukiweza kupata kitambaa chenye maua mazuri ya kupendeza ya kuvutia, ukachanganyia rangi kama hiyo tunavyoiona hapo kwenye mikono, ukaweka rangi ya plaining kwenye mifuko hapa ukaweka rangi ya plaining. Hii ni kutokuleta ule mvuto wa hii nguo kuwa nguo nzuri na ya kupendeza sana. Lakini pia vile vile katika mshono huu unaweza ukapasua kushoto na kulia. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanzilishi wa channel ya TZ Fashion, lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design, kudesigning mishono ya aina mbalimbali, lakini pia kuweza kutoa elimu ya kuhusiana na swala zima la mitindo, aina gani ya mtindo ambao unaweza ukavaa na ukapendeza sana na ukatoka muda na wakati gani, kama nilivyozungumza hapo juu. Na kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hiyo video ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. TZ Fashion tuna upload video za mishono mizuri ya kisasa inayotoka kila siku. Kama ni mpenda fashion, kama unapenda kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na swala zima la fashion, kujua aina gani za mishono mipya inayotoka, basi usisahau tu kufuatilia channel ya TZ Fashion kila tunapokuwa tuna upload video. Kama nilivyozungumza hapo awali, kuzungumza kwamba siku ya leo tutaweza kukata na kushona gauni aina ya tight lenye mifuko ya mbele. Na kitu cha kwanza, baada ya kukikunja kitambaa chako mara nne, utaweza kupima urefu wa gauni lako liko nchi ngapi. Baada ya hapo utaongeza na ile nchi moja kwa ajili ya kushonea gauni lako. Ukishamaliza hapo, unakuja kupima kipande cha juu cha kifua. Unapata kipande cha ngapi kutoka kwenye bega hadi katikati ya maziwa. Baada ya hapo, unakuja sasa kupima kifua chako, ule mzunguko wa kifua uko ngapi. Utaongeza inchi 1.5 kwa ajili ya kupindia.
Ukitoka hapo unakuja kupima kipande cha juu cha tumbo kuanzia kwenye kifua mpaka kwenye tumbo. Baada ya hapo utapima mzunguko wa tumbo, utaongeza pia inchi 1.5. Alafu unaweza ukashuka inchi 7 kwa ajili ya hipsi. Ukishashuka inchi 7 unapima mzunguko wa hipsi ambao utakuja kuongeza na huo pia inchi 1.5. Ukishamaliza hapo utaanza kukata nguo yako vizuri ukiwa umeiwekea mkono ili isije ikatingishika, maana ikitingishika unaharibu mshono. Baada ya hapo ukishamaliza, basi unaanza kuchora mifuko ya shati ambayo inakuwa iko chini ya maziwa ambayo ni hapo kwenye tumbo. Utachora. Baada ya hapo ukishamaliza kuchora mishono yako mizuri, utaanza kukata mifuko vizuri kabisa. Mifuko inakuwa mizuri, na huo ndio muonekano wa mifuko yetu ambao tutakao kuwa tunaiweka. Ukimaliza hapo, unaanza kukata mikono ambao utakata mikono yote miwili, na hapo ndio muonekano wa mikono unaokuwa. Tukimaliza hapo, tunaenda kushona nguo yetu ambayo ni very simple. Kitu cha kwanza tutaanza kupinda mifuko. Tukimaliza kupinda mifuko, basi tutaweza kuiweka mifuko, na tukishamaliza kuweka mifuko yote miwili kushoto na kulia, na huo ndio muonekano wa mifuko yetu ambayo tumeweza kuiweka. Tukimaliza hapo, tunapinda kushoto na kulia sehemu ya pembeni. Tukishamaliza kupinda sehemu ya kushoto na kulia, tunakuja kuweka mikono ambayo mikono yetu inakuwa ina kitambaa cha plaining kama hiko tunachokiona hapo. Tukimaliza hapo tayari tunakuja kupinda chini. Baada ya kupinda chini, na huo ndio unakuwa ni muonekano wa gauni letu zuri kabisa la taiti. Tumeshamaliza pia kushona na shingo. Shingo yetu ilikuwa ni ya kugeuzia, na huo ndio muonekano wa gauni letu zuri kabisa ambalo tulikuwa tunalishona siku ya leo. Kama utakuwa umependa video hii, basi tafadhali niandikie comment, uniambie katika somo hili la leo umeweza kujifunza kitu cha aina gani. Kama utakuwa haujaelewa sehemu yoyote, unaweza ukaniandikia comment hapo chini kuniambia kwamba sehemu gani haujaelewa, lakini unaweza kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki ili na wao pia wakaweza kujifunza aina gani ya kushona gauni la taiti. Kama tulikuwa hatulijui, basi natumaini siku ya leo tumeweza kujua aina hii ya gauni ya taiti jinsi gani linavyoshonwa. Asanteni sana, niwatakieni siku njema. Bye bye.